Lakini kitu mzuri yenye imenifurahisha hii kanisa yenu, kuanzia huko kwa gate, Asha anakukaribisha. Ukikuja hapa Asha anakukaribisha. Ukifika hapa Asha anakuonyesha mahali ya kukaa. Iko kanisa lingine nimepita huko Roysambu. Ukifika kwa gate askari wamejaa, askari 40. Na wewe unaenda huko kutafuta Mungu, ukifika kwa gate askari 40. Sasa hapo ndani canon, kanisa kama hii yako ambako uko na bishop mwenye anahubiri anataka kupeleka watu mbinguni, vijana wameingia ndani 38, bado wapelekwe mbinguni, wamepelekwa kwa jela. Sasa hata mimi hata kama sijaokoka sana, mimi si mzee huko nyuma na si wa hapa mbele, ni hapa katikati. Mimi nasikia mtu hata akikosea kila mtu anataka kutoroka, akimbilia mahali ya kukimbilia, anakimbilia kanisani. Sasa ukikimbilia kanisani unawekwa pingu. Ni mzuri sana hii kanisa yenu, sijaona askari hapa na nimefurahia sana. Na muendelee hivyo hata ile Sunday nyingine. Mtu akitafuta marafiki wabaya anakuwa kama yeye. Kwa sababu ile Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Hiyo Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Lakini walitafuta rafiki mbaya hii Sunday, hasa wamekuwa na maaskari. Na wakiendelea hata penye amesoma leo tena ile Sunday nyingine askari watakuja. Hata nyinyi mkikaribisha hapa rafiki mbaya, ile Sunday nyingine askari watakuwa wamepanga barabara pale, kwa sababu marafiki wabaya, ukitafuta marafiki wabaya mambo inakuharibikia. So sisi hatutaki tu sema maneno mengi. Hiyo maneno yote mmesema Ngogoyo ni sawa sawa. Wewe kwanza umeweka kamati mzuri sana, hiyo ni ya kupeperusha maneno, ni sawa tu, hakuna. Wewe jikaze tu upeperushe maneno ufikishe huko. Hata Mheshimiwa Jane Kihara nimeona umewekewa ya kutupikia huko bunge. Ni sawa sawa tu, hakikisha unaangalia chumvi vizuri na tuko safe kwa sababu hapo tunaweza maneno inaweza tuharibikia. Lakini mjikaze tuendelee kusema maneno yetu ya vile tutapeleka Kenya yetu mbele.